Hello ladies and gentlemen, hope you are doing good all of you. Yaani ni matumaini yangu kwamba mko poa popote pale mlipo kutoka Tanzania na nje ya taifa la Tanzania. Jamani, nikuleteni katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Binti Sayuni ama maisha ya Binti Sayuni, huyu mtoto wa kwanza kuzaliwa ama unaweza kaita tu the first born. Tukuweze kujua ni nini ambacho binti huyu alifanya mara baada ya kutokuwaona watoto na watoto wako wapi. Basi karibu sana kuweza kutegea sikio lako tukajue ni nini hasa ambacho kilijiri katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Sayuni anasema kwamba nililia na kuomba Mungu anisaidie, maana hata sijui nitafanya nini. Yalipita masaa mawili nikiwa nimekaa sina hata nguvu, moyo ulichoka, akili iliganda, sikuelewa nifanye nini na nini nisifanye. Majirani hawakujisumbua hata kuja mle ndani. Walidai kuwa bosi wangu ana kamdomo, yaani ana mdomo mchafu. Basi nilikaa mwenyewe hapo nimeshalia vya kutosha. Nikiwa bado nimekaa, nilishtuka kuona geti dogo linafunguliwa. Akaingia bosi akiwa na watoto. Nilipiga magoti nikamshukuru Mungu, maana hii kesi sijui nani angesimama upande wangu. Niliinuka na kumkimbilia bosi, nikamuuliza amewatoa wapi watoto, maana nyumba nilifunga tena kwa funguo na nimeamka nikakuta imefungwa vile vile. Hakunijibu, akanipita na kuingia ndani. Akafika na kuwashusha watoto bila kutarajia. Niliwekwa makofi matatu ya haraka haraka, yani pa pa pa. Nikapiga magoti na kuomba msamaha. Bosi alianza kunigombeza huku akidai kuwa kawakuta watoto wamelala sebuleni. Ina maana wiki nzima ndo nilivyokuwa nakaa nao. Nikajitetea ila hakunielewa. Baada ya dakika kadhaa aliingia mzazi mwenza, alifika na kuanza kunishushia makofi. Nililia huku nikiomba msamaha. Bosi akasema aniache, imetosha, ila akanipa onyo, siku nikirudia atanipeleka polisi. Niliinuka na kutaka kwenda chumbani, akaniambia unakwenda wapi? Hawa watoto wameshakula? Nilijibu hapana. Sasa kama hawajala, unapeleka wapi hiyo sura yako mbaya? Hebu kawapikie uji huko. Mjinga wewe, muone miguu yake. Niliingia jikoni huku nyuma nikisikia mwanaume akimwambia bosi, huyu msichana sitaki kumuona humu ndani, kesho mrudishe kwao. Hapana, siwezi kumuondoa kesho kwa sababu sitakuwa na mtu wa kubaki na watoto. Baada ya kujibu hivyo, mwanaume akajibu, kwa hiyo unashindwa kubaki nyumbani na watoto hadi umwachie huyu mjinga? Unataka uwe wanangu eh? Maana kama leo kawaacha sebuleni, yeye kalala chumbani, kesho atashindwa kuacha jikoni au nje. Bosi alimjibu mumewe kuwa amemuelewa ila ampe muda. Nilipika uji kisha nikawapa watoto na kuendelea na kazi, ila bosi muda wote alikuwa ananisema, sikuwa najibu kitu zaidi ya kuabiza na kazi zangu. Zilipita siku tatu, nikamwomba bosi simu ili niongee na watu wa nyumbani. Akasema hana salio. Nikamwambia nitanunua vocha. Mimi nilipoongea hivyo aliweka glasi ya juisi pembeni na kuniuliza, umetoa wapi hela ya kununua vocha? Ilibaki kwenye mshahara wa mwezi uliopita. Nilimjibu kwa hofu, maana aliuliza swali kana kwamba nimechukua pesa yake. Mshahara wa mwezi uliopita? Nilimjibu ndio. Akauliza tena huku akiwa amenikazia macho. Sayuni, na kuuliza kwa mara ya mwisho, umetoa wapi pesa? Dada, sijatoa kokote, hii ni iliyobaki kutoka kwenye mshahara wangu. Wakati unaniomba ulisema unataka hela ya nini na ukaifanyia nini? Niliomba hela nimtumie mama, ila nilituma 20,000, nyingine nikaiacha kwa ajili ya kununua pedi. Akaniambia, unaniona mjinga sio? Wewe kuanzia lini ukatumia pedi? Kwanza umezijuaje wakati kwenu ni mashambani huko, hakuna hata barabara? Umeanza kuzurula eh? Nilijibu hapana. Akauliza, haya, umejifunzia wapi kuvaa pedi wakati umekuja hapa kwangu unatumia matambara? Niliinamisha kichwa chini nikiogopa kumwambia kuwa ni mdada jirani ndo alinishauri kutumia, maana moja ya sheria pale kwake, msichana wa kazi huruhusiwi kwenda kwa jirani wala saluni, na pia hakuna kutumia simu, kama wanayo basi anaichukua.
Aliponiona nimekaa kimya, aliongea kwa ukali, umekuwa na kiburi si ndio eh? Na kuuliza unakaa kimya kwamba naongea ujinga eh? Nilitikisa kichwa kuwa hapana. Akaniambia, wewe usiniletee dharau zako hapa nyumbani kwangu, unanielewa eh? Naongea na mtu anayeongea sio bubu. Hebu leta hiyo hela hapa. Nilitoka na kwenda chumbani nikachukua na kumpa, kisha akasema, kwa hiyo umeacha pesa yote ndio inunue pedi sio? Kwamba una hela sana kuliko mimi ambaye nanunua za 2000. Nikamwambia hapana bosi, ila nilikuwa nataka inayobaki nichukue na nguo za ndani kwa wale wanaopitisha majumbani. Akaniambia unataka kununua nguo za ndani kwamba hauna? Nikamwambia ninazo ila zimechoka, ndio maana nataka mpya. Akaniambia hivi hapa ni kwako au ni kwangu? Nikamwambia ni kwako bosi. Akaniambia sasa kama ni kwangu unapata wapi nguvu za kujipangia vitu kama hivi? Hizo nguo za ndani zimechoka, kwani zinafanya kazi gani hadi zichoke? Na unataka mpya ili iwaje? Una mwanaume? Kwamba sasa unatakiwa uwe smart kwa ajili yake. Na au unamtaka mume wangu eh? Nikamwambia hapana bosi, siwezi kufanya hivyo. Mimi niliona ni sawa ila sio kumtaka mumeo. Unajifanya malaika si ndio? Sasa hii hela sikupi na hautaongea na mama yako hadi nitake mimi. Na kuanzia leo pesa yako nitakuwa namtumia mama yako huko kijijini kwenu. Kama ni ya matumizi nitakuwa nakuletea mwenyewe. Na sio kutoka nje, sijui kwenda dukani. Kwanza umejuaje kama kuna watu wanauza nguo za mtaani? Ina maana huwa unatoka nje si ndio? Nikamwambia hapana bosi, ila walipita siku moja nikamwambia sichukue. Aliniangalia na kuniambia haya, unaweza kwenda. Ila ndo nishakwambia ole wako. Siku nikuone kwa jirani au unapuyanga huko nje, nitakunyoosha na hakuna kuvaa pedi humu ndani. Nilijibu sawa na kwenda jikoni. Kuanzia hapo sikupewa pesa yangu, mshahara wote ulikwenda kwa mama. Ilifika muda nguo zikawa hazinitoshi, nikamwomba hela nikanunua nguo zingine, akakataa na kunipa madela yake. Nguo za ndani nazo zikawa hazinitoshi. Ikabidi anikate pesa na kuninunulia zingine, ila akaniletea makubwa nikawa nafunga na pini, maana nikivaa hivyo hivyo zinadondoka. Niliendelea kuishi maisha yale huku gubu lake likiongezeka kila leo. Hakuona shida kukutukana mbele za watu ama mbele za wageni wake wanaokuja kumuona. Muda mwingine anaweza kukuweka hata makofi. Ila pamoja na hayo nilivumilia, na hii ni kwa sababu mama alikuwa ametengana na mume wake huko kijijini na afya yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo mshahara wangu ndio ulikuwa ukilisha familia pamoja na kuweka vibarua mashambani. Ilipita miezi 4 nikachoka na kuamua niache kazi. Nikawaza bora kurudi nyumbani nikapiga vibarua huko kuliko kufanyishwa kazi kama punda. Siku hiyo nilipeleka mtoto kupanda school bus, nikamwomba rafiki yangu simu na kumpigia mama, nikamueleza kila kitu na kuwa nataka kurejea nyumbani. Baada ya kumueleza alikataa nisirudi, maana maisha yake ni magumu na hakuna mtu mwingine anaweza kumsaidia zaidi yangu. Pia akaniambia kuhusu mashtaka niliyompa, akasema kuwa mimi ndo mgomvi, maana bosi huwa anampigia na kumwambia kila kitu. Hata hivyo bosi wangu ni mtu mzuri, ila mideko yangu na kiburi ndo vinafanya nione kama ananitesa. Nilijaribu kumueleza ila alisimama upande wa bosi na kukataa mimi kurudi nyumbani. Nilipoona hivyo nilimwaga na kukata simu, nikampigia bibi na kumshirikisha, maana niliona bibi huwa ananielewa kuliko mama. Baada ya kumueleza kila kitu, naye alisema nisiondoke kwa sababu mama hali yake sio nzuri na mtu pekee anayetakiwa kumsaidia ni mimi. Kwa hiyo nivumilie tu, ndo nimeshazaliwa maskini, sina namna. Nilimaliza kuongea na bibi, nikakaa chini nikiwa nawaza haya maisha ya kutukanwa, kupigwa makofi, kuamka usiku na kulala, muda umekwenda sana, nitaishi hadi lini? Moyo umeshachoka, sitamani hata tena kuendelea. Rafiki yangu alikaa pembeni yangu na kusema, pole Sayuni, najua unapitia wakati mgumu mno, ila nikwambie tu kwamba haya maisha ni yako, sio ya wazazi wako. Kwa hiyo chukua hatua mapema, utakuja kufanywa kitu kibaya na wakuumia utakuwa wewe, sio sisi wala watu wako. Nikamwambia Aneti, wewe unajua mazingira ya kazi yangu na pia unajua familia yangu japo kiufupi. Wewe unafikiri nitarudi nyumbani kufanya nini kama wote wanasema nikae hapa? Pia kinachoniumiza ni afya ya mamangu, yaani nahisi kuchanganyikiwa.
Kuna muda natamani ningezaliwa wa mwisho kuliko haya. My dear, najua yote, ila kwa maisha unaoishi na huyu mama niko hapa, utakuja kuchinjwa ufe bure. We toka, rudi nyumbani, huko hawatakukataa, na kuhusu kitu cha kufanya utapata huko huko, ila kuendelea kukaa na huyu bosi wako sikushauri. Leo hii akijua umeongea na wazazi wako kupitia simu yangu utasemwa hadi kesho. Sasa hiyo ni kazi au utumwa? Ila angalia mwenyewe, maana maisha ni yako sio yetu. Aliongea na kuinuka ili tuondoke. Kwa kiasi niliona ameongea ukweli, nikabaki na waza nichukue maamuzi gani. Nilirudi nyumbani na kufanya shughuli zangu kama kawaida. Jioni bosi aliporudi, niliomba kuongea naye na kumwambia kuwa nataka kuondoka, kwa hiyo atafute mtu mwingine. Baada ya kumwambia hivyo, aliniuliza unataka kwenda wapi? Nikamwambia nataka kwenda nyumbani. Akaniambia kwa hiyo umeona kushinda na watoto na hivi vikazi vidogo vidogo ni ngumu kuliko kwenda kulima huko ambako hata kula mnakula kwa kubahatisha. Nilimwangalia kwa muda kisha nikamjibu, huko kwenye shida ndiko kwetu na ninapapenda hivyo hivyo. Kwa hiyo tafuta mtu mwingine, mimi nimechoka. Akaniambia oh, umeanza kuota mapembe sio? Umekuwa, Nikamwambia samahani bosi, ila naomba utafute mtu. Haya, nitaongea na mama yako, akikubali utakwenda, akikataa ujue utabaki, maana kuja kwako huku niliongea naye na kuondoka kwako pia nitaongea naye. Umenielewa eh? Nikamwambia sawa, unaweza kuongea naye, ila jibu lolote atakalokupa ni lake, sio langu. Akaniambia Sayuni, unapata wapi nguvu ya kuongea na mimi kama unaongea na maskini mwenzio? Au umesahau mimi ni nani kwako? Umepata mwanaume anakupa kiburi, si ndio? Aliongea kwa kupaniki, nikaona niwe mpole, maana nikijibu anavyotakiwa kujibiwa nitazua ugomvi. Umekuwa bubu, si ndio? Naongea umenikalia kimya kwamba naongea upuuzi. Na kuuliza umepata mwanaume? Nikamwambia samahani bosi, sikuwa na nia ya kukukwaza au kukujibu vibaya. Nisamehe sana. Akanambia oh, umeona dharau zako? Yaani unaongea na mimi kama vile humu ndani tunalingana, kwa sababu umeshang'aa ndio unajiona mzuri kiasi cha kunijibu unavyojisikia. Nisikilize kwa umakini, mjinga wewe. Humu ndani kwangu sitaki kupandishiwa sauti. Na kama unataka kuondoka unaweza kwenda hata sasa hivi. Hakuna kukuzuia mbwa wewe. Muone sura yake na mimacho mikubwa, hebu ondoka mbele yangu nisikutie makofi hapa. Niliinuka na kuingia jikoni nikakaa na kujiinamia. Alikuja nikainuka haraka na kuanza kuosha vyombo. Alifika na kufoka sana, sikumjibu, niendelea na kazi zangu. Hilo likawa kosa, kwa nini anaongea halafu mimi naendelea kufanya kazi? Alichukua simu na kumpigia mama, akamwambia kuwa namdharau, ananielekeza kama mzazi, ila naendelea na kazi kama vile simsikii. Muda wote nilikuwa kimya, kwanza nilikuwa na hasira, ukilinganisha nishachoka kuwa hapo. Ni wazi nikiongea tutagombana tu, kitu ambacho sitaki kitokee. Alinipa simu niongee na mama ili nijibu mashtaka. Mama hakutaka kunisikiliza, alianza kunifokea. Nilimwambia mama, nimekosa, nisameheni. Kisha nikakata simu na kumwomba bosi msamaha. Alipokea kishingo upande huku akaendelea kuongea. Siku zilikwenda, visa vikazidi. Nilikuwa nikifanya kosa kidogo na semwa siku nzima. Ilifika hatua akawa ananinyima chakula kama adhabu. Akawa anatoka na chakula cha watoto kisha anafunga friji na kwenda kazini. Mwezi wa kwanza uliisha, nikaomba mshahara wangu ili niondoke, maana nilikaa kusubiri nauli, ila akaniambia hana hela, nisubiri hadi atakapopata. Sikutaka ugomvi, nikaendelea kumvumilia. Mwezi wa pili tena ukapita, anasema hana. Napo nikavumilia. Mwezi wa tatu ukafika, kabla hajanipa nikapigiwa simu na mama kwa mdogo wangu anaumwa sana na hana hata shilingi 100, kwa hiyo nitume pesa. Nilimwambia mama kuwa sina hela yoyote. Kitendo cha kusema sina hela, mama alianza kunisema kuwa natumia pesa vibaya, maana bosi alimwambia kuwa ameshanilipa pesa yote na yeye hajachukua hata 100. Sasa inakuwaje leo niseme sina hela? Tena namsingizia bosi eti kwamba hajanipa. Nilijaribu kumuelezea ila hakunielewa. Nikaona nikate simu na kumrudishia Aneti, maana ilikuwa simu yake. Alipokea na kuweka mfuko wa mboga pembeni, kisha akanambia, hivi nikuulize swali, hiyo kazi unafanya wewe mama yako? Mbona unataka kujitesa? Kama hawataki kusikiliza mpendwa, funga vilivyo vyako Urudi, hawatakufukuza. Kwanza mimi hata sikuelewi. Sijui una roho nzuri au ndo ujinga. Unawezaje kukaa na kuvumilia manyanyaso kama hayo? Eti kisa nyumbani hawataki uache kazi. Nimeshakwambia siku utapigwa kitu kizito, utalia mwenyewe. Hao ndugu zako hawatalia na wewe. Kwanza mama yako sijui ni mtu wa aina gani. Mimi sijawahi kuona mtu anamwamini mtu baki, halafu wewe anakuona mwongo. Nikamwambia Aneti, sina muda wa kuongea haya mambo, nimechoka. Hapa nasubiri nipewe pesa yangu niondoke, nishachoka. Upewe pesa yako? Wewe unavyoona yule ni mtu wa kukupa pesa, kwamba unafikiri pale alipo hana? Sikia, acha ujinga. Yule bosi wako ni ana roho chafu. Hapo anachofanya ni kukunyima pesa yako ili uendelee kukaa, kwa sababu ukiondoka wewe hakuna mtu ataweza kuishi naye. Na anapata nguvu ya kufanya hayo yote kwa sababu anaona familia yako hawakusikilizi na wanamwabudu. Kwa hiyo dada, cha kufanya chukua hatua. Nikamwambia hatua gani? Sina hata buku, na unajua nyumbani kulivyo mbali, bora hata ningekuwa karibu. Hatua gani? Kwani mle ndani hakuna vitu vya thamani ambavyo unaweza kuuza ukapata hiyo nauli? Nikamwambia subiri Aneti, unataka niibe? Akanambia unaiba au unajipatia haki yako? Wewe umefanya kazi miezi mitatu, hujapewa hata 100, na sio kwamba hana, ni anafanya kusudi. Sasa si bora uuze vitu uondoke zako? Nikamwambia hivi unajisikia unachokiongea au unaongea tu? Akaniambia Sayuni, acha utakatifu wa kijinga. Mtu unamfanyia mikazi, unamlelea mitoto yake toka ikiwa midogo hadi saizi inatembea, bado anakunyanyasa. Unavaa kama mtu aliyetoroka wapi sijui, na bado hakulipi. Halafu unataka kumuonea huruma, ni ndugu yako huyo. Nikamwambia Aneti, najua ndio ni mengi amenifanyia, ila mimi kuiba siwezi kabisa. Nitaendelea kusubiri hadi atakaponipatia, ila kuiba hapana, hiyo dhambi iniepuke. Utasubiri? Haya, subiri dada, ila huyo bosi wako angekuwa ni bosi wangu, wallahi tena ningemnyosha. Niliinuka na kurudi nyumbani. Jioni aliporudi bosi, nikamwomba pesa walau kidogo ili nimtumie mama. Akasema hana, nisubiri kesho kutwa. Nikasema sawa. Siku ilifika akaniambia kuwa hela ameituma moja kwa moja kwa mama. Nikasema asante. Nikamwomba simu Aneti, nikampigia mama na kumuuliza kama alituma pesa. Alimtumia 30,000. Nikasema sawa. Niliendelea kukaa, mwezi wa 4 ukapita na wa 5 pia, bado aliendelea kunifanyia visa kama kawaida yake. Nilivumilia hadi nikachoka. Mwisho nikaenda kuomba msaada kwa mama mmoja ambaye na yeye alikuwa analeta watoto wake kwenye kituo cha mabasi. Yule mama nilimueleza kila kitu, alinipa pole na akasema atakuja kuongea na bosi. Nikakataa, maana akija itakuwa ugomvi. Alinielewa, akasema basi mpeleke polisi ili akulipe haki yako. Niliitika sawa, japo sikukubaliana naye. Nilirudi nyumbani na kuendelea na kazi zangu. Jioni bosi alifika, nikaomba anipe basi hata 40,000 nikapande treni nirejee nyumbani. Kumwambia hivyo ilikuwa kosa. Alianza kufoka kana kwamba haikuwa haki yangu. Alifoka mpaka muda wa kulala. Kesho yake nikamueleza Aneti, akanisema mwisho, akaniambia niongee na bosi wake, huenda atanisaidia. Kweli nikaongea naye, yule mama akasema nitakusaidia. Nilifurahi na kumshukuru, kisha nikarudi nyumbani. Jioni nilimwomba bosi tuongee. Lengo langu si kumwomba pesa, ila nilitaka kumwambia yaliyo moyoni mwangu. Alikaa na kuzima TV akasema ongea na kusikiliza. Nilishusha pumzi na kusema bosi, samahani kwa kufanya uache kazi zako, nimekuita nikitaka kuongea na wewe mambo kadhaa. Moja, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kukaa na wewe. Kingine kikubwa ni kuhusu haki yangu, ni mwezi wa 6 sasa haujanilipa pesa yangu. Kila nikikuomba unaniambia hauna. Najua ni uongo, pia nafahamu kwa nini unafanya hivyo. Sasa kwa kuwa umeamua kukaa na pesa yangu, sawa, kaa nayo, ila mimi kesho naondoka nyumbani. Akaniambia unasemaje? Nikamwambia nimesema kesho narudi nyumbani, nyumbani kwetu. Hiyo hela ambayo umegoma kunipatia unaweza kukaa nayo kama ulivyokusudia, ila Mungu atanilipia kama haya unayoyafanya kama ni ndio tabia zako. Nakwambia iko siku utalia na kusaga meno. Nikanambia oh, sasa ndio umeamua kunionyesha ile live eh? Unanipandishia sauti ndani ya nyumba yangu, takataka kama wewe, eti unajua kwa nini nashindwa kukulipa hela? Unajua nini mjinga wewe?
Unanifurahisha sana. Kwa hiyo unaniona mimi mjinga? Mimi na wewe nani mjinga? Mimi ambaye nimekubali kukaa kimya au wewe jitu zima usijielewa? Hivi nikuulize swali, ulishawahi kuwaza huu ujinga unaonifanyia kila siku? Halafu unaniachia wanao kutwa nzima, wakati mwingine hata wiki, unaona ni salama kwao? Au mwanamke mwenye akili zake timamu anaweza kufanya ujinga kama huo? Jibu ni hapana, si ndio? Akanambia, Sayuni, unanitukana kwenye nyumba yangu. Mimi nyumba yangu eh? Hunijui wewe. Mimi mjinga? Mimi huyu? Mimi ni mjinga. Nikamwambia samahani kama nimetumia maneno makali. Mimi sitaki ugomvi na wewe, nataka kila mtu abaki na amani. Ila tu nakukumbusha ishi na watu wa kazi vizuri, la sivyo utanikumbuka. Na naomba Mungu siku moja utakuja kwangu kuomba ajira, hifadhi hili neno. Nilivyoongea hivyo alicheka sana na kuniambia, he, nahisi mizimu ya kwenu imeamka. We takataka, unainuka shida, matatizo na laana ni kitovu chako. Ndio uje kuniajiri? Uniajiri mimi? Labda nikiwa maiti. Kwanza unaweza kwenda hata leo, sikutaki humu ndani kwangu. Kazi kunijazia mikosi tu. Nikamwambia ni kweli nanuka shida, ila katika shida hizo hizo ndiko nitakakoinukia. Na ninarudia tena, wewe hautakufa wala kuchoka hata nitakapokuajiri, na hapo ndipo utaamini kuwa hakuna mtu aliandikiwa umasikini, bali ni maisha tu. Sawa bosi. Niliongea kwa ujasiri. Bosi hakujibu, aliinuka akiwa anacheka na kuingia chumbani kwake. Alikaa chumbani kwa muda mrefu, akaja kutoka nikiwa tayari nimeshakula na wanaye nao wakawa wameshalala. Alinifuata jikoni na kunitupia 200 200. Zilikuwa nyingi, kisha akasema hizo zikanunue chumvi, wala ukifika kwenu mpate kula majani yenye chumvi, mpate ladha kidogo. Aliongea na kuondoka. Niliinama na kuokota zile pesa, nikaziangalia na kusema labda Mungu asiwepo. Niliongea na kuziweka pembeni, nikaosha vyombo na kwenda kulala. Kesho yake asubuhi niliamka mapema sana, nikachukua shangazi kaja langu na kufungua mlango nikaondoka, huku nikimwacha bosi bado amelala. Nilifika nafunguliwa mlangoni, nikamsubiri bosi wake Anet akajiandaa na kunipeleka stendi ya mabasi, akanikatia tiketi na kuhakikisha kwamba nimepanda, ndo akaondoka kwenye shughuli zake. Tulisafiri na kufika kesho yake asubuhi. Nilishuka na kuchukua gari la kwenda kijijini kwetu. Muda wote nilikuwa mnyonge nikiwaza nitafanya kazi gani ili niweze kumsaidia mama. Baada ya saa 1:30 tuliingia kijijini kwetu, nikashuka, walionifahamu wakaja kunisalimia huku wakiangalia shangazi kaja langu ambalo nilitoka nalo kijijini na leo nimerudi nalo baada ya miaka miwili. Sikujali, nilisalimiana nao vizuri na kushika njia ya nyumbani. Nilifika nikakuta kumefungwa, nikaenda kwa jirani nako hakukuwa na mtu. Nikarejea nyumbani, nilikaa nje kwa muda, nikaona ngoja niende kwa mama, huenda yuko nyumbani. Huko nako sikumkuta, nikaona basi nirejee kwa bibi nisubiri hadi hiyo jioni. Sasa wakati niko njiani narejea, nikakutana na rafiki yangu niliyesoma naye, tukasalimiana kwa furaha, kisha akaniuliza mitaa ile nafanya nini? Nikamjibu kuwa nimekuja kumuona mama kwa sababu nimekuja bila kuwapa taarifa. Nilipomjibu hivyo akaniuliza, kwani mama yako siku hizi anakaa huku? Nikamjibu ndio, maana hajaniambia kama amehama, kwani keshahama. Akaniambia usiniambie kwamba hujui kitu chochote. Mama yako si alishaachana na mumewe, na hivi ninavyoongea na wewe ameolewa tena. Nini? Mwacha masiara bwana. Mama aolewe? Nisiambiwe? Akaniambia shida yako ndo hiyo, ubishi. Dada, nachokisema ni kweli kabisa. Kama huamini uliza mtu yeyote hapa uone utajibiwa nini. Mwenzio kashaolewa tena anakaribia kujifungua, na kibaya zaidi huyo mwanaume aliolewa naye ni mnyama, maana ni anampiga kama mwizi. Baada ya kusikia maneno yale nilihisi kuchoka, nikamuuliza kwa upole ameolewa na nani na anaishi wapi? Alinijibu na kunipeleka huko anakoishi. Tulipokaribia kufika tulikutana na mdogo wangu wa tatu akiwa amechuchumaa huku analia. Aliponiona aliongeza na kunikimbilia. Nilishtuka na kumuuliza analia nini? Akanijibu mama yetu, huku akiongea na kulia. Niliogopa nikahisi huenda mama amekutwa na kitu kibaya. Nikamuuliza tena, hakunijibu zaidi ya kulia. Nilitoka haraka huku nikiongozana na rafiki yangu. Tulifika na kukuta mlango uko wazi.
Sikusubiri kubisha hodi, nikaingia moja kwa moja. Nilishtuka na kusimama, mapigo ya moyo yalikwenda kasi. Nikahisi mwili unaisha nguvu. Machozi nayo yalishuka kwenye mashavu yangu kama maji. Rafiki yangu aliniangalia huku akitetemeka na kuniuliza kwa hofu, "Sayuni, hizi damu zinatoka wapi?" Sikuweza kujibu, niliangalia namna damu ilivyokuwa nyingi, nikahisi mama yangu hayupo tena. Nilisogea taratibu nikitaka kuingia, mama alihisi uwepo wa watu, akaita akidhani ni mdogo wangu. Sikuitika, nilifunua pazia na kubaki nimesimama. Alikuwa amekaa kwenye zile karatasi ambazo huwa zinatumia kuzuia mkojo kwa wale wenye watoto. Damu nyingi zilikuwa zinatoka sehemu za siri. Alifunga macho huku akikunja sura kwa maumivu alikuwa akiyapata. Kwa akili ya haraka nikajua anajifungua, maana alikuwa na tumbo kubwa. Kabla hata sijaingia chumbani humo, alikuja bibi akiwa na mama wengine wawili na kuingia. Walichukua vitenge na kufuta damu, kisha bibi akatoka na kuingia jikoni, akawasha moto haraka na kuchemsha dawa fulani. Sikujua kazi yake hadi pale mama alipopewa, na baada ya muda alianza kulia kwa uchungu. Wakaanza kumwambia asukume, uvumilivu ulinishinda, nikatoka nje na kukaa chini. Walimhudumia akafanikiwa kujifungua japo mtoto alikuwa kishafariki. Wakaweka maiti pembeni na kutoka nje. Bibi akaanza kuongea na kufoka kuwa anataka kumpeleka polisi mume wa mama, akidai haiwezekani ampige mwanae kiasi kile. Wale wa mama walimtuliza, akatoka nje na kunikuta nikiwa nimekaa. Alishtuka na kuniuliza nimefikaje pale. Nilimjibu kuwa nimeamua kuacha kazi kutokana na hali iliyokuwepo pale. Akaamua kukaa kimya na kusubiri watu waje ili wazike kichanga. Haikuchukua muda mrefu watu walifika pale, ila mume wa mama hakuwepo, ikabidi asubiriwe. Alikuja mida ya saa 11 jioni. Bibi alikuwa kimya, ila uso wake ulionyesha hasira sana. Basi walizika kile kichanga. Baada ya hapo bibi akamchukua mama na kutaka kuondoka naye. Watu walimzuia, ila aligoma kuwa hataki kumwacha mtoto wake kwa mwanaume muuaji. Yule baba aliomba msamaha akisema kuwa ilikuwa hasira ndio ilifanya akampiga. Bibi hakuelewa, ikabidi watu wamuache tu. Niliingia chumbani kwa mama, nikachukua nguo zake kama nilivyoagizwa na bibi, kisha tukaanza safari ya kurejea nyumbani kwa bibi. Tukio hilo lilikuwa gumzo kijijini kwetu, kila mahali tulikuwa tunasemwa sisi. Nakumbuka siku hiyo ilipita bila mama kuongea kitu. Kesho yake asubuhi nilimpelekea uji, ndo akaniuliza kwa nini nimeacha kazi. Nilimjibu kuwa nimechoka na kumtaka anywe uji kwanza ndo tuongee, ila alikataa nisimnyweshe. Badala yake akamuita mdogo wangu na kumwambia amnyweshe. Niliumia ila nikaficha ili kuepuka kumkwaza. Mida ya mchana bibi aliniita akitaka kujua kwa nini nimeacha kazi. Haya, niambie kitu gani kimekufanya kuacha kazi na kurejea nyumbani? Bibi aliniuliza. Nikamwangalia mama kwanza kisha nikajibu, bibi, yule mama alikuwa ananitesa na kunifanyisha kazi ngumu na bado akawa hanipi hela yangu, ndio maana nikaamua kuondoka. Alikutesa? Kwa hiyo ulifikiri unakwenda kulala ni kwa baba yako huko? Alizungumza mama huku akionyesha kuchukizwa. Bibi aliongea na kuniuliza, haya sawa, kazi ilikuwa nyingi, sijui ngumu. Zawadi ziko wapi? Niliangalia chini na kujibu, sijabeba chochote kile. Unamuulizia zawadi, umeona alivyorudi? Hana hata nguo, aliondoka na shangazi kaja na akarejea nalo lile lile. Hana hata kitu cha maana. Aliongea mama. Bibi alinigeukia na kuniuliza, umerudi na limfuko lako lile, kwani huko ulikwenda kufanya nini hadi unarudi bila kitu? Nilitaka kujibu ila mama aliwahi kuongea na kusema alikuwa anakula vitamu, maana haingii akilini, unafanya kazi miaka miwili unarudi ukiwa mtupu, huna mbele wala nyuma, hata nguo ya maana hana. Sasa kulikuwa na umuhimu gani wawe kwenda mjini ikiwa umerudi na hali mbaya kuliko sisi tuliobaki huko? Nilishangaa na kubaki nikimwangalia mama. Yaani yeye ndo alikuwa anapokea pesa, yaani ule mshahara wangu na kuutumia, halafu leo ananisema umekuwa bubu. Bibi aliniuliza, nikamjibu, bibi, mimi sikuwa nakula hela, ila mama ndo alikuwa anatumia. We koma, mimi ndo nimetumia hela yako miaka miwili yote, hizo 40,000 sijui 30 ndo zifanye urudi nyumbani bila kitu ndani ya miaka miwili kweli? Aisee, nilichukia na kumuuliza mama, 40,000 sijui 30 Ulikuwa unajua zinatoka wapi? Kama sio kwenye mshahara, na unajua nilikuwa nalipwa shilingi ngapi? Akaniambia hata kama ungekuwa unalipwa 10,000 huwezi kukaa miaka miwili uje kuturudia mikono mitupu. Haya, umerudi, utakuwa unafanya nini hapa? Mama alijibu. Bibi aliinuka na kuondoka, nikabaki nimekaa na mama na kuuliza, umerudi utakuwa unafanya nini hapa? Nikamwambia mama, nitakuwa nalima pamoja na kupiga vibarua au nitatafuta kitu chochote kile niuze. Hivyo vibarua ndio vitanunua nguo za shule za wadogo zako, vitalipa ada ya mdogo wako akifaulu, au ndio vitatoa hela hospitali tukiumwa. Mbona unafanya mambo ya kijinga? Maisha yangu unajua. Unajua kabisa sina mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yako. Alafu unaacha kazi kwa sababu ya kijinga. Eti kazi ni ngumu. Ulitaka ufanye kazi gani laini? Ni kwenu? Au unafikiri kila mtu ni bibi yako eh? Nilikaa kimya, machozi yalinitoka, nikajiinamia. Moyo ulikuwa unaniuma sana kuona mama anajali shida zake kuliko mimi. Akaniambia naongea na wewe unakaa kimya. Bosi wako alivyokuwa anasema una kiburi, uliona unaonewa. Sasa hiki ni nini? Mimi naongea na wewe umeinamisha huo mbicho wako kama baba yako vile. Nilifuta machozi na kumwambia nisamee mama, nitajitahidi kufanya kazi kuhakikisha kwamba nakusaidia. Akaniambia nini ambacho kinakuuliza? Kwamba nakuonea au nakutesa? Jitu zima akili kama za kitoto hivi. Unajiona mdogo sana, eh? Hivi unajua wasichana wa umri wako wameshaolewa na wengine wako wanapambana kusaidia wazazi wao. Wewe unarudi nyumbani na miguu yako iliyokaa upande upande, unategemea kula ugali wa bibi yako, sio? Hadi lini? Au unategemea wadogo zako wajifunze nini kutoka kwako? Uvivu au mideko? Niliendelea kukaa kimya, akaendelea kuongea. Mwisho akasema nitoke mbele yake na mtia hasira. Nilitoka na kuchukua ndoo nikaenda kisimani ambapo nitafuta sehemu ya peke yangu, nilikaa na kulia. Nilikuwa na maumivu makali sana. Nilitamani mama aongee na mimi kama mwanae, aniulize nimepitia changamoto gani na kunipa ushauri, ila anajali shida zake tu. Nilikaa huko muda mrefu kisha nikateka maji na kurejea nyumbani. Nilipokelewa na maneno makali kutoka kwa bibi. Kosa kubwa ni kuchelewa kurudi. Niliomba msamaha ila hakuacha kuongea kama kawaida yake. Siku zilienda, mama akiwa hajarudi kwa mumewe. Maisha ya pale nyumbani yalikuwa magumu kwangu kuliko nilivyofikiri. Nilinyanyapaliwa na kutolewa maneno makali. Bibi yangu aliyekuwa kimbilio langu naye alinigeuka na kuwa mtu mwingine kabisa. Ilipita miezi miwili, mama akarudi kwa mumewe, nikabaki na bibi. Hapo ikawa shamba na mimi, mimi na shamba. Sikupata nafasi ya kufanya vibarua wala biashara yote ile kwa sababu kila nilipotaka kwenda bibi aligomba kuwa sitaki kufanya kazi zake, ila nataka kufanya za wengine kwa sababu wao wana pesa. Kwa sababu hiyo nikaamua kufocus na kazi za bibi, ila ndo ikawa shida kupata mahitaji, maana sikuwa na njia yote ya kuingiza kipato. Bibi hakuwa akinipa hata 200 ya sabuni, alidai hawezi kuhudumia mtu mzima. Mama naye alikuwa na hali mbaya kimaisha na lawama zote alinitupia mimi, akidai kuwa kama nisingeacha kazi asingekuwa vile, maana ningekuwa naweza kumsaidia. Siku moja bwana alikuja mbabu mmoja hivi, alikuwa akiitana shemeji na bibi. Nilimkaribisha na kuondoka ili kuwapisha wakubwa waongee. Alipoondoka bibi aliniita na kuniambia kuwa mzee yule ametaka niolewe na mtoto wa dada yake. Nilikataa kwa sababu huyo kijana namfahamu na sijai kuvutiwa naye hata kidogo. Kingine sikuwa tayari kwa sababu ya maisha ya mama yangu. Ni wazi nikiolewa mapema hata kuwa na mtu wa kumsaidia. Hivyo nilihitaji kupambana walau nimsaidie hata kwa uchache. Sasa kitendo cha kukataa kuolewa nilikuwa kama nimetangaza vita na bibi. Nilijitahidi kumuelezea sababu ya mimi kukataa ila hakujali. Nikaona niongee na mama ili aongee na bibi. Mama akaniambia hataki niolewe na mtu wa pale kijijini kwa sababu wanaume wa pale hawatunzi familia zao. Kwa hiyo akaniambia hakuna kuolewa, ila tafuta kazi utoke huku. Wazo la mama nilikubali. Nikaona ni vyema nitafute hiyo kazi kuliko kuolewa. Nilirudi nyumbani na kumwambia bibi kuwa nataka kwenda kutafuta kazi mjini. Akaniambia kwa hiyo umekataa kuolewa kwa sababu unataka ukafute vinyesi vya watoto wa watu, eti ndio unaita kazi?
Sasa chagua moja, mimi au mama yako. Kama ukimchagua mama yako, nenda huko mjini na tusijuane tena, ila kama utanichagua mimi, basi utaolewa na Yusu. Aliongea bibi na kuinuka, akachukua jembe na kuondoka shamba. Nilibaki nimekaa kama mtu ambaye sijaelewa, yaani nichague kati ya bibi au mama. Nilipata wakati mgumu katika kuchagua. Nilikaa chumbani mwenyewe nikitafakari hali iliyo mbele yangu, nikaona ni bora niende mjini kuliko kuolewa, ila sikuwa tayari kukosana na bibi. Nilikaa kumsubiri bibi atoke shamba nimwambie nilichoamua. Jioni alirudi, nikamwambia maamuzi yangu. Hakuongea maneno mengi zaidi ya kuniambia sawa, hongera. Baada ya kuniambia hivyo, nilimtafuta Anet nikamwomba nitafutie kazi mjini, ambapo nilikaa wiki mbili, akaniambia amepata. Nilimwambia mama, akafurahi na kunipa baraka, kisha nikajiandaa kwa ajili ya safari. Siku ya safari ilifika, wakanisindikiza nikapanda na kuondoka. Kesho yake asubuhi niliingia Dar es Salaam, nikapokelewa na bosi wake Anet, tukaenda kwake. Nikalala kwake. Kesho yake jioni akanipeleka kwa bosi wangu. Namshukuru Mungu tulipokelewa vizuri. Nikapewa mwongozo wa kazi, kisha nikaambiwa nitaanza rasmi kesho. Bosi wangu alikuwa ni mama na watoto wawili, ambaye mmoja alikuwa na miaka 4 na mwingine alikuwa na mwezi mmoja. Kulikuwa na mtumishi wa kiume ambaye kazi zake ilikuwa ni kutunza mazingira ya nje pamoja na kufungua geti. Baada ya kupewa maelekezo namna ya kufanya kazi zangu, bosi wake Anet aliaga na kuondoka. Nikabaki nimekaa, maana niliambiwa kazi nitaanza kesho. Basi muda wa kulala ukafika, tulikwenda kulala. Kesho yake asubuhi niliamka mapema sana na kuanza shughuli zangu. Kitu ninachoshukuru mtoto hakuwa akilia sana. Yaani hakuwa akilia hovyo. Yaani ukisikia analia ujue ni njaa au kajisaidia, vinginevyo kanakuwa tu kimya. Basi siku zilienda, bosi wangu alikuwa ni mtu wa watu. Hakuwa na kisirani wala ubaguzi, alinipenda kama mdogo wake na kunipatia mahitaji yote muhimu, huku mshahara wangu ukawa ni wa kumsupport mama. Ilipita miaka 3, bosi wangu akapata mtoto mwingine, naye nikamlea kwa upendo wa hali ya juu sana. Siku moja niliagizwa kwenda Kariakoo kuchukua mzigo. Nilijiandaa vizuri na kwenda kupanda usafiri moja kwa moja hadi sehemu ambayo ni sehemu husika. Nikachukua mzigo na kupanda gari kurejea nyumbani. Hatukuchukua muda mrefu nikafika na kumkabidhi bosi mzigo wake. Na mimi nikaingia chumbani ili nikaoge, maana nisingeweza kumshika mtoto wakati nimetoka kubanana na watu. Sasa nikaona ngoja nimpigie Anet kwanza, kisha ndo nikaoge. Nikachukua pochi nitoe simu, nikashangaa sioni. Nikarudi sebuleni kuangalia kama nimeiacha huko wapi, sikuiona. Nikaanza sekeseke la kutafuta, ila sikuiona. Dada ama bosi akasema umeshaibiwa na wenye jiji. Sikumuelewa, nikaendelea kutafuta. Tukapiga ikaita mara kadhaa, kisha ikawa haipatikani tena. Hapo nikaamini kweli nimepigwa. Basi nikaona kuna umuhimu wa kupata nyingine. Bosi akaniambia inabidi ninunue kwa hela yangu, maana hiyo iliyopotea alinunulia yeye. Nikasema sawa, na kuchukua akiba yangu yote nikanunua simu mpya. Jioni baada ya kununua simu, mama alipiga simu akidai anahitaji pesa ya kununua vifaa vya mdogo wangu wa pili alikuwa amefaulu kuingia form 1. Na pia alihitaji hela nyingine ya kununua nguo za shule na hawa wengine wawili pamoja na viatu. Kwa kuwa pesa nimeitumia kwenye kununua simu, nikamwambia sina. Kitendo cha kumwambia sina ilikuwa ni kosa. Akaanza kunifokea kuwa natumia pesa vibaya. Nilichukizwa na kauli ya kuniambia natumia pesa vibaya wakati nimefanya kazi miaka 4 na 90% ya mshahara wangu unakwenda kwake. Nikaongea kwa upole, mama, mwezi uliopita si nimekutumia 100,000? Hii ambayo nimenunua simu nusu yake nilipewa na mama wa bosi wangu akinishukuru kumlelea wajukuu zake vizuri. Basi na zingine za nyuma si nilikutumia ukidai unataka kupanda mpunga. Mama alinijibu kwa hasira akisema, kwa hiyo umekuwa ukinisaidia na kuandika kwenye kitabu kwamba kwa sababu mwezi uliopita ulinitumia 100,000, basi huu mwezi haunipi msaada, si ndio? Nikamwambia mama, sina maana hiyo, ila ukweli hapa sina hata 100. Akaniambia hiyo simu umenunua shilingi ngapi hadi ukose hata 100? Nikamwambia nimenunua 250,000. Akaniambia Yesu wangu, 250,000 ndio nimenunua hiyo simu? Kwani wakati unatoa hela yote hiyo Ulikuwa umerogwa? Au unajua wazi kwamba mdogo wako kafaulu na hawa wengine hawana uniform na hakuna mtu mwingine ananisaidia zaidi yako. Unataka asisome? Nilikaa kimya kwa muda. Alipoona akanambia, tafuta hiyo hela unitumie, siku zimeisha, la sivyo hawatakwenda shule. Alimaliza kuongea akakata simu. Niliweka simu pembeni nikakaa kuanza nifanye nini maana sikuwa na hela. Wakati nikiwa kwenye mawazo, bosi alikuja na kuta nikiwa kwenye dimbwi la mawazo. Hakutaka kunisumbua, akarudi sebuleni. Muda wa kupika nikaingia nikapika na kuandaa mezani, tukala kisha nikatoa vyombo. Bosi akaja. Mara nyingi usiku huwa tunaosha vyombo wote au wakati mwingine huwa anaosha peke yake. Alipofika akaniuliza, Sayuni, naona hauko sawa, una shida gani? Aliponiuliza hivyo nilimuelezea kila kitu. Akaacha kuosha vyombo na kuniambia, Sayuni, najua kwamba una moyo wa kusaidia na najua maisha ya mama yako ni magumu, ila yote kwa yote unapaswa kuangalia maisha yako kwanza. Sio kwamba nakwambia usimsaidie, hapana, ila kuwa na kiasi. Wewe pia una ndoto. Kama utaendelea na huu mtindo, ni nani atakayekutimizia ndoto zako? Au upo kwa ajili ya kutengeneza maisha ya wengine? Nikamwambia, dada, naelewa kwamba natakiwa kupambana kwa ajili yangu, ila inakuwa ngumu kwa sababu hali ya mama yangu ananihitaji sana na siwezi kukaa kumuona akipata shida au kupitia changamoto ambayo najua wazi kuwa naweza kuitatua. Akaniambia, unafikiri bila wewe kutuma hiyo hela hatakwenda shule? Nikamwambia ndio, kwa sababu kama mama hana na mimi nisipotoa basi hawatakwenda. Akaniambia, kwani wewe ni baba yao? Nikamwambia hapana. Akaniambia basi acha baba zao wafanye kazi yao, sio wewe wafanyie. Niliitika sawa, tukaendelea kuosha vyombo. Baada ya hapo kila mtu akaingia chumbani kwake na kulala. Zilipita siku tatu sijazungumza na mama. Akapiga kujua nitatuma pesa lini. Nikamwambia vile vile kuwa sina, akaniambia nikope halafu nitarudisha nikipokea. Nilijibu sawa na kumuaga nikakata simu. Dakika mbili baada ya kukata simu akatuma message akiwa ameorodhesha mahitaji ya pamoja na bei yake. Tena akaongeza na 40,000 ya kuweka watu wa kupanda maharage. Kwa hiyo nilitakiwa kutuma 150,000. Nilishusha pumzi na kujibu sawa. Baada ya hapo ikapita wiki, akanipigia nikamwambia sina. Hakuongea kitu, akakata simu. Jioni simu ikaita, nikapokea. Alikuwa mdogo wangu wa pili. Akasema mama kamwambia kuwa nimekataa kutuma hela, kwa hiyo hawatasoma maana yeye hana hiyo hela. Sikutaka kuongea sana, nikamwambia nikipata nitatuma. Niliwaza sana, nikaona nisipotoa wakashindwa kusoma nitafaidika nini? Hata hivyo kiu yangu kubwa ni kuona familia yangu ikiwa na furaha, na moja ya furaha ni wadogo zangu kusoma na kufika kule ambako sikuweza kufika. Basi nilimtafuta Anet nikamuomba nikopeshe huku nikiweka ahadi ya kulipa mwisho wa mwezi. Kweli alinipatia pesa yote niliyohitaji, kisha nikaituma nyumbani kama ilivyo, ila sikuona neno asante wala ubarikiwe wala nimeiona. Nikawaza huenda ikawa haijafika. Nikapiga na kumuuliza mama, akasema ndio nimeiona. Nikajibu sawa. Akasema ndio nimeiona. Nikajibu sawa na kukata simu. Maisha yaliendelea, nikachukua jukumu zima la kumsomesha mdogo wangu vile vile na mahitaji mengine yaliyokuwa na lazima. Bosi wangu aliongea sana ila sikumsikia kwa sababu sikuona umuhimu wa mimi kukaa na pesa ndani huku familia yangu ikipata shida. Mara zote nilikuwa radhi kukopa au hata kuuza kitu chochote kile nilicho nacho. Mara zote nilikuwa radhi kukopa au hata kuuza chochote kile nilicho nacho ili tu nilete tabasamu kwenye familia yangu. Hiyo ndio ilikuwa furaha yangu. Nakumbuka mtoto alipokuwa mkubwa, bosi aliniita kuwa na maongezi na mimi. Niliitika wito na kukaa kumsikiliza. Akanambia, Sayuni, nimekuita hapa nikitaka kuongea nawe jambo la msingi sana, ila linahusu maisha yako. Aliacha kuongea akachukua maji na kunywa. Mimi hapo nimekaa kimya, ila moyo unakwenda mbio, maana kuitwa na bosi halafu akawa serious huwa inanitishia amani. Baada ya kunywa maji aliendelea kusema, kama nilivyosema kuwa nimetaka kuongea na wewe jambo la msingi sana, na jambo lenyewe ni hili. Sayuni, nimeishi na wewe mwaka wa 6 sasa, Umekuwa mtu wa baraka sana kwangu, kwa familia yangu yote. Umenilelea wanangu kwa upendo sana, na nashukuru Mungu sana kwa ajili yako. Ila kikubwa nilichokuitia hapa, nataka kujua mpango wako. Yaani na maana kuwa nataka kujua una future gani. Maana miaka yote nakusikia ukizungumzia familia, lakini sijawahi kusikia ukisema nataka kuwa nani au nataka kufanya nini. Yaani wewe ni familia tu. Vipi, unataka nini kwenye maisha yako? Nilishusha pumzi na kusema, bosi, ndoto yangu kubwa ni kuweka tabasamu kwenye nyuso za familia yangu. Kuhusu maisha yangu anajua Mungu, ila mimi nachotaka ni kupambania mambo ya familia yangu, yakiisha ndio utakuwa wakati wangu wa kupambana kwa ajili yangu. Bosi alicheka na kuniangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, light, wazazi wote wangekuwa na watoto kama wewe, basi hii dunia ingekuwa sehemu nzuri sana. Sikia Sayuni, siko hapa kukuzuia kuisaidia familia yako, ila niko hapa kukukumbusha kwamba kuna maisha baada ya kusaidia hao ndugu zako. Leo unajitoa, unashindwa hata kusuka nywele za shilingi 15,000 wala hata kununua nguo za maana. Haya yote kwa sababu yao. Amini nakwambia, siku ukirudi ukiwa huna kitu au kafeli, hao ndio watakao kuwa wa kwanza kufungua vinywa vyao na kukucheka. Hawatakumbuka uliyofanya, zaidi utaonekana mjinga usiye na akili. Kwa hiyo mdogo wangu, angalia kwanza maisha yako, kwa sababu kama usipotengeneza njia wewe, hakuna atakayekuja kutengenezea. Utahangaika hapa, unafanya kazi usiku na mchana, ila mwisho wa siku utaambulia maumivu, kwa sababu hao unaotoa pesa yako na kuwapa kesho wakiwa wasomi, hakuna atakaye kuthamini, wala huyo mama yako hata kuona kama nuru, kwa sababu hautakuwa na nguvu tena, na mwisho utaonekana mzigo. Hebu niambie, kesho nikikwambia hauna kazi, utakwenda kufanya nini? Utarudi kijijini? Unarudi huko ukiwa na begi lako, tena begi lenyewe ni langu, sio lako. Nikisema nikunyang'anye vitu vyote nilivyokununulia, utarudi ukiwa na nguo mbili. Je, utajisikia vibaya kusikia maneno yakisemwa juu yako? Au tuseme hautarudi kijijini, unatafuta kazi ufanye. Je, wewe utakuwa ni mtu wa kufanya kazi za watu hadi lini? Hauchoki? Hebu fungua akili yako, angalia maisha yako zaidi, kuwa na kiasi katika mambo yote. Saidia uwezavyo, ila tafadhali weka akiba kwa ajili yako. Ndugu si watu, unanielewa? Narudia tena, sikuzuii kusaidia ndugu zako, ila usijisahau na wewe una maisha. Najua ndio una baraka zako kwa Mungu, ila umeambiwa kuwa na kiasi pia, tutumie akili zetu. Sawa mdogo wangu, kaa chini, tafakari kuhusu maisha yako, ongea na Mungu wako akuoneshe nini ufanye. Umri unakwenda, hapo ulipo una miaka 21, huna hata kitu cha kuanzia maisha. Hii si sawa. Jitafakari sana usije kujutia. Nikamwambia sawa dada, asante sana. Nilimjibu kwa ufupi, kisha nikainuka kama alivyoniruhusu na kuingia chumbani kwangu. Maneno aliyoyaongea yaliniingia kisawasawa, ila shida moyo wangu ulikuwa mwepesi sana, hasa kwenye swala la familia yangu. Siwezi kujizuia au kukaa kimya wakati ambao naona kabisa wakinihitaji na huku nikiwa na uwezo wa kusaidia. Na hii haikuwa mara ya kwanza bosi kuniambia nijipambanie kwanza. Hata Aneti amekuwa akiniambia mara kwa mara, ila nimeshindwa kabisa. Natamani kubadilisha maisha ya familia yangu, natamani kuona wadogo zangu wakisoma, natamani kuona mama yangu akifurahi na kuvaa vizuri. Kuhusu mimi sijali, kwa sababu furaha yao ni yangu. Ila hili amesema bosi ni sawa, natakiwa kuwa na kitu changu mwenyewe. Niliwaza sana, mwisho nikapiga magoti na kumwomba Mungu nikisema, Mungu nirehemu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Baba, nimekuja mbele zako na umimina moyo wangu kwako, maana peke yako unanijua vyema kuliko mtu yeyote yule. Unajua wazi kuwa siwezi kukaa na kufumba macho kwa wakati ambao familia yangu ikinihitaji. Bwana, nashukuru kwa sababu wewe ndiye uliyeniumba. Unaijua jana yangu, leo yangu na hata kesho yangu. Mungu, nisaidie nisimame katika njia inayokupendeza wewe, na nipe kujua malengo ya kweli ili nisipoteze ombi langu la mwisho. Nisaidie nisije kuishi maisha aliyoishi mama yangu hata siku moja. Asante. Hii ilikuwa ni sala yangu ya kila siku. Sikuwa na maombi zaidi ya hayo. Baada ya kumaliza kuomba, nilikaa kitandani na kusubiri usingizi. Mara simu yangu ikaita, kuangalia mpigaji alikuwa ni mama mdogo. Nilipokea na kumsalimia, kisha akaniambia, Sayuni, nimekupigia kukupa taarifa ya mama yako. Nilishtuka kusikia taarifa ya mama, haraka nikaamka na kukaa kitako. Mama, mama kafanya nini? Niliuliza kwa sauti ya chini iliyojaa hofu na kutetemeka. Mama mdogo alinijibu kuwa mama yako yuko hospitali, mimba imeharibika na amepoteza damu nyingi sana. Hatujui kama atapona au la, tuombe Mungu tu, na kingine hatuna pesa yoyote ile mfukoni, kwa hiyo tuma hela walau hata 50,000. Mama anataka kuongezewa damu. Nilimjibu sawa na kukata simu, kisha nikalia kwa uchungu. Ile picha siku ile alipoharibu mimba ilinirudia kichwani mwangu. Moyo wangu uliniuma sana. Niliamka na kwenda kumgongea bosi mlango ili anisaidie kunipatia pesa, maana sikuwa na hela yoyote ile. Alifungua mlango na kuniuliza nini shida. Nikamuelezea, hakubisha, akaingia chumbani na kuchukua simu, akapiga kwa kiki na yeye akaambiwa vile vile. Bila kupoteza muda akatuma pesa kisha akanipa moyo na kwenda kulala. Usiku ulikuwa mrefu kwangu, kila muda niliamka kumwombea mamangu apone. Asubuhi na mapema niliamka na kuwapigia simu kujua hali yake, nikaambiwa bado haiko vizuri. Niliamua kufunga na kuomba ili kuweka mkazo wa maombi yangu. Siku nzima iliisha, hali yake ilikuwa bado mbaya. Kesho yake ndo alipata afueni, jambo liloniumiza. Kumbe mumewe alimpiga tena na kusababisha kuharibika kwa mimba. Baada ya taarifa zile, moyo wangu ulijaa ghadhabu sana juu ya mume wa mama. Nakumbuka mama alipopata nafuu, niliomba kuongea naye, nikamwambia mama, samahani kama nitakuwa nakuvunjia heshima. Kwani huyo mwanaume ana nini hadi unang'ang'ania kuwa naye? Hadi anataka kukutoa roho yako na bado upo, unataka kutuacha yatima? Mama alinijibu kwa sauti ya uchovu, kaniambia, Sayuni mwanangu, bado haujakuwa, siku ukikua utanielewa. Nikamwambia, kukuelewa kwa lipi mama? Kuvumilia vipigo na mtu asiye na msaada wote kwako? Zaidi anafanya juhudi za kutaka kukutia kilema. Mama hakutaka kuendelea kunisikiliza, alikata simu. Ilipita wiki, bibi akanipigia akidai nirejee nyumbani kukaa na mama. Niligoma, maana hakuna siku niliwahi kwenda kulala kwa mama. Iwaje leo niende tena kwa huyo shetani wake anayempiga nusu kumuua, nitakuja kufungwa bure. Baada ya kukataa, mama mkubwa naye akapiga na kuongea vile vile. Naye pia nilimgomea, akapiga mumewe naye nikamgomea. Kitendo kile kikawa kama dharau. Kwa nini nikatae kurudi nyumbani wakati mama ananihitaji? Wakakaa na kukubaliana kunipa muda. Ule muda ukifika niwe nimeshafika kijijini. Bibi alipiga simu tena akisema kama nisiporudi nyumbani siku akifa nisije kukanyaga kwenye msiba wake wala kwenye ngome yake. Nilishangaa maana sikuona umuhimu wa mimi kwenda kukaa kijijini wakati mama ananitegemea kwa asilimia kubwa sana. Sasa nikienda kukaa pale, huo msaada watatoa wao? Jibu ni hapana. Nikaona nimpigie mama ili aongee na ndugu zake vizuri, ila majibu niliyopewa nilijuta hata kwa nini nimepiga simu. Aliniambia kuwa, Sayuni, ni kitu gani cha maana unachokifanya huko mjini? Mimi naumwa, nakosa hata mtu wa kunipeleka bafuni na hata kunipa maji wakati wewe upo. Sasa nini maana ya kuwepo kama huwezi kunipa msaada kama mzazi wako? Au unafikiri hizo pesa unazotuma ndo zitamaliza shida zote? Ona wasichana wenzako wako na familia zao, wewe kila siku kwenye kulea watoto wa watu, wakati wadogo zako wako wanashinda wenyewe kama wakiwa. Maana siwezi kwenda shamba nikaondoka nao, hizo nguvu sina. Na ukiambiwa kurudi nyumbani unanuna na kujitetea kutafuta ni kitu gani ambacho nakitafuta ndani ya miaka yote hiyo 6 hujakipata? Hebu rudi nyumbani, kama hela hata huku zipo. Kwanza ushakuwa mtu mzima, unapaswa kuwa umeshaolewa. Baada ya kusema hivyo, nikamjibu kiufupi tu, kuolewa, kulea wadogo zangu Wewe umeshaolewa, nini ambacho umekipata katika hiyo ndoa hadi nipate kiu ya kutamani kuwa na ndoa? Kama kipo nioneshe, kikiniridhisha nitakuja mwezi ujao. Nilikata simu kwa hasira na kuanza kulia. Maneno aliyoyaongea yaliniumiza kweli. Pesa ninazotoa hazisaidii kitu. Miaka 6 yote nimekuwa nikimtunza, ila leo heti. Da, sawa. Nilifuta machozi na kumsubiri bosi wangu aliporudi, nikamwambia kuwa naomba nikasomee kushona nguo. Aliniuliza mbona ghafla hivyo, sikusita kumwambia. Akanambia ila nilikwambia, ona haya ndo malipo yake, ila usijali mimi nitakulipia ada, wewe utanunua mashine yako sawa. Nilimshukuru sana bosi, kisha mambo mengine yakaendelea. Siku nilizopewa ziliisha, nikapigiwa sikupokea simu. Wakatuma jumbe za vitisho, ila sikujali, nikaendelea na maisha yangu kama kawaida. Ulipita mwezi, mama akanipigia na kuniomba msamaha kuwa aliongea vile sio kwa akili yake bali ni hasira tu. Sikuwa na hiana, nikamwambia sawa. Basi nikaanza kujifunza kushona. Hapo yakaibuka mambo mengine mengi. Mara mdogo wangu wa tatu alianza kuumwa, akawa anaishiwa maji mara kwa mara mwilini, yaani na mwili wake ukawa ni mdhoofu sana. Kama unavyojua ugonjwa mmoja hukaribisha mengine. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa mdogo wangu, kila siku liliibuka jipya, mzigo wote ukanielemea mimi. Nilitoa mshahara wangu wote na kukopa kwa bosi hela ya miezi 4, haikutosha, nikakopa kwa Aneti, ila hali yake bado haikuwa sawa. Alihamishwa hospitali ya wilaya na kupelekwa hospitali ya mkoa, lakini bado. Mama alihangaika, ndugu hawakuwa wakimsapoti kwa chochote kile. Kila mtu alitoa sababu zake. Ikawa ni mimi na mama. Yule mume wake ndo kabisa hakuwa na muda hata kidogo. Ndio kwanza akawa na mke wa pili, maana dini yake ilikuwa inamruhusu. Baada ya hali kuwa ngumu, nikauza simu yangu na kununua simu ndogo tena iliyokwisha kutumika. Ikanibidi kusimama kusoma, maana akili yangu ilikuwa ishavurugika. Hata kazi za nyumbani sikuwa nikizifanya kwa ufasaha tena, hadi kupelekea bosi kuajiri mtu mwingine, tukawa wawili, na mshahara nilikuwa napewa ukapunguzwa kutoka kwenye 100,000 hadi 75. Niliona sawa tu, maana kweli sikuwa nafanya kazi zake vizuri. Basi kwa neema ya Mungu mdogo wangu alifanyiwa upasuaji vizuri na kuanza kupata nafuu. Mwisho kabisa akapona na kurejea katika hali yake, japo ilichukua muda. Baada ya hali ya mdogo wangu kurudi sawa, nikarudi kuendelea na masomo huku nikifanya kazi bila kulipwa, maana nilikuwa nadaiwa miezi kadhaa. Kutokana na hali hiyo, nikajiongeza na kumwomba bosi anikopeshe 10,000. Nilikuwa na lengo la kukaanga karanga ili niweze kukidhi mahitaji mengine kwa kipindi hiki ambacho nalipa deni. Mungu alinipa kibali, nikawa napeleka kwa wingi, zinaisha haraka. Nikajiongeza tena na kuchoma maandazi, nayo pia akawa naisha. Mengine nikabeba na kupeleka kule na kujifunzia kushona, wakawa wananunua maana kulikuwa karibu na shule. Jambo la kumshukuru Mungu, bosi wangu hakuwa na shida hata kidogo. Tena yeye mwenyewe akanipa wazo lingine la kuongeza na bagia, nikawa nampa baadhi, anakwenda kuniuzia huko ofisini kwao, na akawa anasifia kuwa ni nzuri. Furaha ilitanda moyoni mwangu, maana nilikuwa naingiza pesa ya kutosha na pia nilikuwa nikifanya vizuri kwenye kushona. Mara nyingi bosi alinisihi kukazana na pia kujitunza, maana masaa mengi nilikuwa nje ya nyumbani. Maisha yaliendelea na nikamaliza kujifunza kushona, nikaomba ruksa kwa bosi wangu nifungue sehemu yangu ili nifanye kazi. Hakuwa na hiana, akaniruhusu kwa moyo mmoja kabisa. Kwa neema ya Mungu nilifungua na kuanza kazi. Bosi wangu akawa ananitangazia soko kazini kwake pamoja na kanisani, nikapata wateja na tenda zikawa kama zote. Nilimshukuru sana Mungu na kuona sasa maisha yangu yamekuwa mazuri na ni muda wa familia yangu kuheshimika. Na baada ya kuona mambo yangu yameninyokea, nikaamua kuchukua mzigo wa madela na kuagiza kijijini. Kipindi hicho ndo alikuwa anaingia. Basi niliyanunua na kuagiza, yakapokelewa na kuuzika vizuri, mzigo ukaisha, nikanunua mwingine na mwingine tena. Yote hayo nilikuwa nataka hiyo faida inayopatikana hapo ninunue kiwanja kijijini nijenge ili kuepusha masimango. Kweli nilifunga safari hadi kijijini kwetu kama bosi alivyonishauri kuwa nikituma pesa wataniliza, kwa hiyo ni bora niende mwenyewe. Nilifika nyumbani kwetu nikanunua kiwanja kikubwa tena kwa bei nzuri, ila nilibadilisha mawazo. Sikutumia hela ya madela, bali nilichukua akiba yangu ili ile ya madela mama afungue duka la nguo pale kijijini. Nitakuwa nanunua mzigo Dar kisha nauagiza huku kijijini. Pia nikapata wazo la kutoa vitenge Kigoma na kuleta Dar. Nilikaa na mama chini, nikamwambia yote hayo, akakubali kwa furaha zote. Kisha nilikaa pale kijijini kwa muda wa wiki moja na kurejea Dar. Ikabakia kazi ya kujenga sasa. Nakumbuka nilipofika mjini nilikaa miezi miwili, nikaanza kutuma hela ya vifaa kwa ajili ya ujenzi. Kwa kweli wakati ule Mungu alinibariki sana, maana kila nilichokuwa nakifanya kilikuwa kinafanikiwa. Basi nilifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba najenga haraka, maana kipindi hicho mama alikuwa amegombana na mumewe, kwa hiyo alikuwa nyumbani. Kwa kuwa hela ilikuwa inaingia, nikataka kujenga nyumba kubwa, maana kijijini ujenzi sio gharama sana kama mjini. Basi nikatuma pesa ya vitu vyote, tofari, sijui mchanga na kadhalika. Muda wote huo bosi wangu alikuwa ananisupport kwa kila kitu, yani kwa kila hatua, ila nguvu yake kubwa aliweka kwenye kunisihi nisimame kutengeneza maisha yangu, nikiwa nafuata ushauri wake na kuendelea kuongeza biashara yangu. Ulipita mwaka mmoja hapo nimeshatuma kila kitu na nyumba imeshaisha, nikabaki kwenda kuona matunda yangu, maana nilikuwa sijaona imekaaje kutokana na kutokuwa na mtu mwenye simu janja ama smartphone. Basi nilipanga safari na kwenda kukata tiketi. Sasa wakati nikiwa narudi kutoka kukata tiketi, nilikwenda ofisini kwangu kwanza nikiwa na lengo la kuweka mazingira sawa. Wakati nikiwa busy kupanga vitu, lilikuja gari na kusimama, kisha akashuka mkaka mrefu mweupe. Nikasimama kumwangalia kwanza, nilihisi mapigo ya moyo yanakwenda kasi. Nikawa kama vile sijui nimeona nini. Basi bwana kaka wa watu akachukua mfuko uliokuwa mlango wa nyuma na kuja kwenye frame yangu, akasalimia. Mimi namtolea macho hata bila kumjibu. Akaniambia, hey dada, habari yako? Alisalimia tena baada ya kuona nimekaa kimya. Nikajibu salama, karibu sana. Niliongea kwa kusita. Hapo naona aibu maana si kwa kumshangaa kule. Hey guys, new man in house. Binti Sayuni kama binti Sayuni. Hai, inakwenda kwa fire. Basi jamani, tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Sayuni ama The First Born. Tukaweze kujua nini ambacho kitajiri katika simulizi hii ama katika sehemu hiyo ambayo itakuwa ni sehemu ya tatu. Huyu kaka ni nani? Mbona Sayuni kumshangaa sana? Nini shida? Ni nani huyu kaka na amekuja kufanya nini katika ofisi ya Binti Sayuni? Basi kujua nini ambacho kitajiri, tukutane katika sehemu ya tatu. Lakini kama bado hujawa chama la Light Simulizi, unaweza kubonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia usahau kubonyeza alama kengele. Hapo utakuwa kwa kwanza kabisa kupata stori zangu kila mara ambapo nitakuwa nazi upload mtandaoni. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kujiunga na group letu la WhatsApp, unaweza kujiunga kupitia nambari 0752 727508. Hapo utakuwa chama la Light Simulizi. Lakini pia namba ziko hapo juu kwenye cover nimeziandika za kujiunga na group letu la WhatsApp la Light Simulizi. Asante sana kwa kuchagua Light Simulizi. Asante kwa kumchagua Binti Trishi, yani binti wa Malavi Dabi. May God bless you. Jamani, nakutambua sana popote pale ulipo, ambaye ni shabiki yangu na ninathamini sana support yako. May God bless you. I love you. Love you so much. Bye bye.